Ipo story moja ambayo inamhusu golikipa nambari 1 wa kikosi cha Young Africans Djigui Diarra, ambaye hivi juzi kupitia saves mbili ambazo aliweza kuzifanya kwenye mchezo dhidi ya watani wao Simba Sports Club na kuwafanya mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hii leo wapo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuangalia namna ya kutafuta alama tatu tena zingine kuendelea kujihakikishia nafasi ya wao kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Story hii inayomhusu golikipa huyu nafikiri utakuwa ulishawahi kuisikia, lakini tulisema tusubiri kwanza ili tupate uhakika kisha tuje tukujuze baada ya yeye mwenyewe kuweza kufunguka kuhusiana na story hii. Ni ipi? Litege sikio lako kwa umakini. Wolves Sports Media hii, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukujulisha tu ya kuwa kusubscribe, lakini pia kulike kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Pengine unaweza ukawa uamini, lakini huu ndio ukweli ambao unakwenda kukueleza kuhusiana na golikipa huyu kutokea Mali Djigui Diarra na alichokifanya hivi juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kile ambacho kilitokea kabla yeye kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuwakabili Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba Djigui Diarra amekiri ya kuwa moja ya mechi ambayo ni bora sana kwake toka atue hapa nchini Tanzania akiwa na kikosi cha Young Africans, basi ni mchezo wa hivi juzi waliocheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa nini umekuwa mchezo bora sana? Na nukuu alichoweza kukizungumza: mechi yangu bora ya Simba na Yanga tangu nifike hapa ni hii ya juzi ya ushindi wa bao 1-0, kwa sababu nilifika Tanzania siku ya mechi na nashukuru sana tulishinda. Kiukweli hii ni mechi bora sana kwangu. Rais alinitengenezea mazingira mazuri ya usafiri, sikuchoka na nilipata tiketi ya business class. Nilivyotua airport alituma mtu anifuate ili niwahi moja kwa moja uwanjani. Kama kuna siku niliyouwazia ushindi basi ni siku ile. Mwisho wa kunukuu. Bwana, kufikia hapo nafikiri utakuwa umeelewa kuwa Djigui Diarra yeye hakufanya hata mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba, bali siku ya Jumamosi ambayo ulimuona uwanjani ndio siku ambayo alitua na ndege nchini Tanzania na moja kwa moja kwenda kwenye kikosi na kisha kuingia uwanjani, na yale uliyofanya yanathibitisha kuwa huyu ni golikipa bora zaidi. Bwana, huyo ndio Djigui Diarra na hiyo ndio story ambayo kiukweli inafurahisha kuisikiliza kuhusiana na golikipa huyo. Wolves Sports Media hii, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.